Shalom, shalom. Hii ni kwa wale ambao wana tabia za kipagani, yaani wanataka kulazimisha nabii wa ishara atabiri kama manabii fulani. Nisikilizeni, kwa mujibu wa Biblia, kutabiri ni kutabiri tu, bora unalosema litokee. Hata kama ulikuwa unaongea unapiga stori na mtu ukaambia, oh, usione hivyo bwana, mwezi huu kutatokea ajali bwana sehemu fulani, huo ni unabii. Yaani unabii ni mtu aseme jambo alafu liwe linatokea. Tanzania naweza nikasema Tanzania, Mungu anamtumia nabii wa ishara tofauti na manabii wengine wote. Na kama wapo, nimeendelea kusema kwamba niunganisheni na nabii ambaye anatabiria mataifa alafu yanatokea. Nabii pekee ambaye anatabiria mataifa na yanatokea ni nabii wa ishara Tanzania. Sasa kwa vile mara zote tunapenda kuwapa ushuhuda muweze kufuatilia, lakini kuna shuhuda zingine zinakuwa nzito, nabii tuwaletee waziwazi. Angalia ushuhuda kwanza, angalia video yenyewe. Umeiona hiyo video? Hiyo video ndio iliyorushwa mwezi huu. Sasa angalia vizuri sana, angalia vizuri sana. Hebu iangalie video, ona ilivyoandikwa. Hakuna kukopi na kupesti. Kumbuka ilitumwa moja kwa moja, haijawahi kutolewa, haijawahi kueditiwa. Angalia, hii ni video. Ipo wapi? YouTube. Ipo wapi? YouTube. Hii hapa. Hii hapa jamani, hii sio Facebook eh. YouTube mnaona eh? Nabii wa ishara, nembo ndo hizi kama unavyoona. Angalia hapo ilivyoandikwa, unabii kwa viongozi wa Tanzania, Kenya, Uganda, Urusi na USA, Kivumbi. Mwezi huu tazama, namba ya simu pia ulipewa. Inasema, angalia napoelekeza kidole. Sorry. Angalia nitakapokuelekeza kidole. Uone tangu imerushwa ni lini. Hii hapa. Hii hapa. Unaona? 3 weeks ago. Unaona hapo? Viewers yao 2700 na ngapi. Sasa katika hapa tulivyosema, angalia kwenye katika unabii mambo tuliyaweka kipaumbele. Tulitaja hii Kenya na misukosuko yake Kenya, nadhani mmeona imetokea. Moto huu tuliuzungumzia kwa ajili ya Nairobi na mmeona ni haya maandamano yamesababisha mioto, lakini sio hiyo. Moto huu tuliutaja pia kwa ajili ya Nigeria pamoja na viongozi wao kuambatana na misiba na makusanyiko ya mafuriko. Sorry. Sikuishia hapo. Nataka sasa usikie sauti zilizokuwa zikitoka. Tulikuwa ni na mtangazaji wangu Peter, huyo hapa. Nataka uone uhakika wa unabii ambao haunaga mashaka, unatoka kwenye madhabahu pekee Tanzania na Afrika Mashariki kwa nabii wa ishara Tanzania. Sio, yani watu wanapenda kusema usijisifu. Wewe unataka nisemeje? Yaani ina maana kusema ukweli pia ni kujisifu. Niulize hao wanaotangaza mafuta kila siku sio kwamba wanajisifu na mafuta? Niwaulize hao wanaotangaza matangazo kila siku na kutengeneza shuhuda feki, na mimi ni ambaye ninasema kitu ambacho ni kweli, yupi anafaa endelee kusema? Nadhani utaelewa. Hamuwasemi wale ambao ni nani, wale ambao ni wapotofu, mnashambulia wale ambao ni wa kweli, kwa sababu na nyinyi ni vibaraka wao. Yaani nyinyi mnaoshambuliaga ni vibaraka wao. Lakini watu wa Mungu ambao wanajua maana ya unabii na nabii.
Lengo kwenye unabii kuhusu mada bali, alafu kutakuwa na makusanyiko ya watu, lakini pia saidi nalo ndio zito. Yaani total number inaonyesha dunia itakuwa ina kiongozi ambaye aidha ana step down, anaachia madaraka ama anakufa. Kwa hiyo watu waangalie, wakisikia maandamano mahali kiongozi rais anatolewa madarakani, ni unabii unaosema hapa. Ukisikia duniani kuna kiongozi anakufa, amekufa, alafu ni mzito. Matukio makubwa katika ulimwengu mtakayosikia ni kulipuka kwa moto baadhi ya maeneo ya dunia.
Haya, sikilizeni zaidi.
Alafu msiba wa kiongozi kwenye dunia. Oh, sasa hili nalo ndio zito.
Haya, sikilizeni tena.
Yaani total number inaonyesha dunia itakuwa ina kiongozi ambaye ana step down, anaachia madaraka ama anakufa.
Unabii ndio huo huo, wiki 3 zilizopita.
Kwa hiyo watu waangalie, wakisikia maandamano mahali kiongozi rais anatolewa madarakani, ni unabii ndio nausema hapa.
Maandamano. Umesikia hiyo?
See the fire over the leaders,
Nigeria mnapaswa kuomba kwa ajili ya viongozi wenu, kwa sababu naona moto juu ya viongozi wenu,
and the fire will demolish, will destroy
na moto huo utaangamiza
the life of things or people.
maisha ya vitu au maisha ya watu.
So meaning that there will be a damage and there will be a funeral to Nigeria, as I prophesy now.
Hiyo inamaanisha kutakuwa na uharibifu na maangamizi katika nchi ya Nigeria hapo
Haya.
Maybe through battling or maybe through accident or maybe
Ona, battling or accident.
kwa njia ya
through
Battling au accident, yani mapigano ama
vita, kwa njia ya ajali,
fire as I saw
ajali. Umeona unabii huo?
moto kama nilivyoona,
Alafu unasema eti mtu anabahatisha.
or whatever. But
Sasa angalieni matukio yaliyotokea sasa.
au kwa namna yoyote juu ya uharibifu.
Twende.
Mungu aisaidie taifa la Nigeria.
I think in Africa we can, nadhani kwa Afrika tumeshamalizia hapo.
Ya, kwa Afrika.
Moto utatokea moto, yani utaonekana kabisa kutakuwa na moto ambao utatokea maeneo kadhaa duniani mwezi huu.
Kwa hiyo matukio ya
Lakini lingine la mwisho
Sikiliza.
ambayo ni kama dogo dogo, kuna maeneo katika dunia watashuhudia makusanyiko ya maji, alafu na misiba ya waliofariki, lakini ambao umri wao umekwenda na wengine ni watu wenye majina mazito mazito,
makusanyiko ya maji kwa maana ya mafuriko.
mafuriko.
Okay.
Alafu kutakuwa na makusanyiko ya watu, lakini pia maandamano juu ya viongozi wao maeneo mbalimbali mwezi huu, kuhusu mada mbalimbali tu za kwenye masuala ya kisiasa mtayasikia.
Aha. Aha.
Nadhani hayo mambo makubwa ya maana ya kuombewa na nimeshazungumzia, sidhani kama kuna lingine, mtangazaji.
Nadhani tumalizie sasa kwa.
Wednesday evening. The tar beneath unsuspecting commuters in Lillian Ngoyi Street exploded.
Afrika Kusini mlipuko ndio ulikuwa huo. Cheki ilivyopasuka.
Vehicles were propelled in the air, and deadly cracks resembling an earthquake fault line formed along a 400-meter stretch of road.
Cheki magari yalivyorushwa. Cheki. Unaona? Unaona?
Sections of this road also caved.
Mwezi ni huu. Hii hapa siku 4 zilizopita, hii hapa jamani.
A CCTV camera outside the Fashion for Fashion store on the corner of Rissik and Lillian Ngoyi streets captured the exact moment of the blast.
Hii hapa siku 4 zilizopita. Hii hapa. Huo unabii wa ishara Tanzania pekee umethibitika Afrika Kusini.
It happened at precisely 5:30, according to the timestamp on the video.
Cheki magari yalivyorushwa hapa. Ndivyo yalivyokuwa.
The CCTV footage shows
Haya, twende tena tukio lingine. Kama wewe unadhani ni utani ninapotabiri, hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Ulinzi na usalama vimekusanyika ndani ya CNSP wameamua kusitisha utawala wa Rais Mohamed Bazoum wa taifa hilo. Amadu akiwa na wengine 9 waliovalia sare za kijeshi ametoa maneno hayo katika taarifa iliyosomwa moja kwa moja kupitia runinga ya N. Amesema uamuzi huo umeafikiwa baada ya kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama, utawala mbovu wa kiuchumi na kijamii. Wanajeshi hao wamesema wanahakikishia jumuiya ya kitaifa na kimataifa kuhusu heshima ya uadilifu wa kimwili na kimaadili wa mamlaka zilizotolewa kwa mujibu wa kanuni za haki za kibinadamu.
Na kama mnavyoona, unabii niliyosema kuna utawala kuanguka, mambo ya kisiasa na maandamano ya kuondoa utawala, hii hapa. Hayo ndiyo niliyotabiri, nabii wa ishara Tanzania.
Kutokana na hayo, mipaka ya Niger imefungwa, amri ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku jioni hadi 11 alfajiri.
Hiyo ni Niger ambayo inafanana sana na Nigeria. Kama nilivyosema ya kwamba nabii wa ishara Tanzania, ninapotabiri jambo usifikiri naongea. Maneno yangu yamejaa mamlaka, yamejaa nguvu, yamejaa uweza, yamejaa kibali cha Mungu ambaye ndiye amenipa kazi ya unabii. Ninaposema jambo, wewe unaofikiri kwamba nikisema jambo ninabashiri, jaribu kubashiri na wewe afu uone kitakachokupata. Sikubashiri, maana ili ithibitike kwamba mtu ni nabii lazima washinde waganga na wachawi na wanajimu wote. Sasa swali, wewe unaodhani mimi hapa sio mnabii, Natania, nitafutie nabii wako ambaye anaweza akafanya hizi kazi. Kila siku anatabiri mwezi huu, anatabiri mwezi huu unatokea. Kwa hiyo utagundua kwamba wote wanaojaribu kunishambulia na ni wachache sana wanaojaribu kunishambulia kwamba wewe ni mganga, wewe sijui nini, Mimi ni mniite mkuu wa waganga, kwa sababu vinginevyo unakuwa ni kama mbwa anayebweka ambaye maneno yake yanakuwa huwezi kuelewa. Ulishawahi kumuelewa mbwa anakuwa anasema nini? Utaona tu lakini anachosema kieleweki. Ndivyo mtu anayesema au unajua wewe ni mganga, wewe sijui najimu, wewe buruji. Hasa tunataka tumuone Mkristo atakayewakilisha Ukristo na Biblia sawasawa nyakati hizi, atabiri kila mwezi na mambo yatokee, amzidi nabii wa ishara, ndio tutajua kwamba wewe sasa una Mungu, mimi na shetani. Lakini kama mmefeli, mmeshindwa, hamuwezi, pisheni Mungu ajithibitishe yeye ni mkuu kuliko mambo yote, amewazidi na ufunuo wenu haufai, haufanyi kazi. Basi ndio maana hasira zinawawaka, ili kwamba muone kwamba ili na mimi ninyamaze, niwe mbwa asiyebweka. Sikiliza, mimi kama Biblia inavyosema, manabii wale walivyofika mahali pa kwamba hawasemi chochote ni kama mbwa wasiobweka. Wewe utakuwa kundi la mbwa wasiobweka, na wakibweka hawaeleweki. Mimi kama ni mbwa basi ni yule anayeongea, maneno yanasikika, yanaeleweka. Maana nikisema kitu Mungu anakitimiza. Wewe na mimi, nani anapata kibali? Ikiwa wewe huna unachosema kinachotimia, mimi nasema na huo uganga unaoniita nao, huo upotofu unaoniita nao, lakini yanakuwa kweli. Wewe ya kwako ya kweli tunataka tuyaone, ili umzidi nabii wa ishara Tanzania, ili watu wenye akili wajue wewe ndio una nguvu za kinabii zaidi kuliko nabii wa ishara Tanzania. Nadhani kwa maneno hayo machache umegundua kwamba kuna watu ambao ni maagent tu wa shetani, wametumwa tu na shetani, na mimi nimeshawazoea, lakini ukweli wa mambo vitu ndo hivi, ukisema vinatokea. Mungu abariki. Tunakaribia mwezi wa 8 kupata unabii mpya. Kaa tayari kufuatilia chaneli yetu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana sana.